Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Alhamisi ya Januari 17 mwaka ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Aurea Simtoe. Mdhibiti na mkaguzi mkuu hesabu za serikali Profesa Mussa Assad amesema ana nia ya kuitikia wito wa Spika Job Ndugai kwa sababu ofisi yake haiwezi kufikia ufanisi unaohitajika katika utendaji kazi wake kama ripoti zake hazifanyiwi kazi ya kuridhisha Bunge. Profesa Assad ametoa kauli hiyo leo Alhamisi ya Januari 17 mwaka 2019 katika mkutano wake na waandishi wa habari, huku akibainisha kuwa neno udhaifu ni la kawaida kwa wakaguzi katika kutoa maoni ya utendaji wa mifumo ya taasisi mbalimbali.
Hapa kwa sababu tumeona kwamba ni busara katika mazingira tuliyonayo kueleza kwamba Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi ni chombo ambacho hakiwezi kufikia ufanisi unaohitajika katika utendaji wake kama ripoti na taarifa zake hazitafanyiwa kazi ya kuridhisha na kwa wakati na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi na Bunge ni taasisi ambazo lazima zielewane na kufanya kazi kwa karibu sana. Kwa maoni yangu, ninaamini kuwa mpaka hivi sasa nina mahusiano mazuri na yenye tija, si tu kati yangu na Spika bali Bunge zima la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vile vile mimi na wakaguzi wangu tumekuwa tukifanya kazi nzuri pamoja na kwa kuaminiana kati yetu na wenyeviti na wajumbe wa kamati za Bunge.
Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe leo ameshindwa kufika mahakamani kwa sababu zinazoelezwa kuwa ni mgonjwa. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imeelezwa hayo leo Alhamisi ya Januari 17, 2019 na wakili wa serikali mwandamizi Patrick Mwita. Mwita ameeleza hayo mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Wilbard Mashauri wakati kesi hiyo ilipokuja kwa ajili ya kutajwa. Wakili Mwita alidai kuwa shauri hilo lilikuja kwa ajili ya kutajwa na kwamba wanasubiri maamuzi kutoka mahakama ya rufani. Baada ya kueleza hayo, Hakimu Mashauri aliahirisha kesi hiyo hadi Januari 31 mwaka huu. Mbowe na mweka hazina wa Baraza la Wanawake BAWACHA Esther Matiko wanaendelea kusota rumande kutokana na kufutiwa dhamana. Na katika michezo na burudani, mwanamuziki Ali Kiba amefiwa na baba yake Saleh Kiba leo katika hospitali ya Muhimbili alipokuwa amelazwa takribani siku 21 na maziko yanatarajiwa kufanyika leo Alhamisi. Akithibitisha taarifa ya kifo hicho, Abdu Kiba ambaye ni mdogo wa Ali Kiba amesema ni kweli baba yao amefariki na msiba upo nyumbani kwao Kariakoo, mtaa wa Muheza. Abdu Kiba amesema baba yao anatarajiwa kuzikwa leo Alhamisi saa 10 jioni katika makaburi ya Kisutu na ataswaliwa msikiti wa Madina uliopo Kariakoo jijini Dar es Salaam. Ofisa uhusiano wa hospitali ya taifa ya Muhimbili Neema Mwangomo amesema mzee Saleh alifikwa na umauti leo saa 12:05 katika hospitali hiyo, na alibainisha kwamba baba huyo alifikishwa hospitalini hapo tangu Disemba 27 mwaka jana. Timu ya Simba imeondoka leo Alhamisi asubuhi kwenda nchini DR Congo kwa ajili ya mchezo wa pili wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya AS Vita kesho kutwa Jumamosi. Simba imeondoka bila nahodha wake John Bocco ambaye alipata majeraha kwenye mchezo uliopita. Timu hiyo imesafiri na shirika la ndege la Kenya na inatarajiwa kufika Kinshasa saa 7 mchana sawa na saa 9 kwa hapa nchini. Wekundu wa Msimbazi wameondoka wakiwa na kumbukumbu ya ushindi mechi yao ya kwanza hatua ya makundi baada ya kuifunga JS Saoura mabao 3-0. Na kwa habari hizo za michezo na burudani tunakuwa tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kuzipata habari hizi zitafute katika magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Ukitembelea mitandao yake ya kijamii na tovuti za magazeti hayo utapata mwendelezo wa yale yanayojiri ndani na nje ya nchi. Hadi wakati mwingine, jioni njema.